Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima na hatimaye kusimama mbele yako kuweza kuchangia bajeti ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru sana rais wetu kwa kazi kubwa anayoifanya, na vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, ninamshukuru sana makamu wa rais, waziri wetu mkuu ambaye amekuwa ni kiongozi wetu na mshauri wetu kwa kazi kubwa anayofanya na katika kumshauri pia rais. Waheshimiwa mawaziri, ninakupongeza sana Mheshimiwa Mkuchika, na siku zote wanasema penye wazee hapaharibiki neno. Umedhihirisha wewe ni baba, umedhihirisha pamoja na yote hayo, na kama wanavyosema Waswahili kwamba mkubwa akivuliwa nguo basi anachutama. Wewe ni jalala, lakini tunaona, tunakukubali na tunaona yale yote unayoyafanya. Mheshimiwa Mary Mwanjelwa, nakupongeza sana naibu waziri kwa ushauri mzuri na kazi nzuri unayomsaidia Mheshimiwa Rais pamoja na waziri wako. Lakini kipekee ni kushukuru sana Mheshimiwa Jafo, wewe umeonyesha umahiri mkubwa sana hasa katika kutatua changamoto nyingi zinazowakabili wanawake. Umeweza kumsaidia na kumshauri rais na hatimaye sasa tunaona matunda mazuri yanayofanyika. Ninakupongeza sana na ninakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukutia nguvu, kukupa ujasiri na afya, uendelee kuwatumikia Watanzania. Waheshimiwa manaibu mawaziri pia na nyinyi tuwapongeze sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nianze kwa kuchangia kuhusiana na 2% ambayo katika bunge la bajeti mwaka jana tuliipitisha Mheshimiwa Mwenyekiti. Na asilimia hii 2 tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo imekuwa na mafanikio katika kusaidia makundi maalum na hasa kundi la watu wenye ulemavu. Niombe tu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba Mheshimiwa Waziri, kuna baadhi ya halmashauri ambazo bado hazijatimiza matakwa ya sheria hii ya fedha, yani finance bill. Naomba sana uzisimamie ili basi ziweze kutoa hiyo 2%. Lakini pia ni shauri kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwepo na changamoto baadhi ya watu wenye ulemavu ambao wapo maeneo tofauti tofauti. Ninaomba kwamba busara itumike, tuangalie ni kwa jinsi gani, ikibidi basi kama ni mmoja mmoja basi tuwakopeshe, kwa sababu wapo ambao tumeona wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kusiwe na kigezo kwamba lazima wajiunge kwenye vikundi. Naomba sana ofisi iweze kuangalia hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naipongeza serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa inayofanya hasa katika kutoa elimu bure. Na mimi nimekuwa siku zote nikithibitisha kwamba elimu hii bure imesaidia baadhi ya watoto wenye ulemavu kupelekwa shule ambao walifichwa majumbani, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kwa sababu elimu ni bure wametolewa na sasa hivi wapo kule. Changamoto iliyopo Mheshimiwa Mwenyekiti ni miundombinu, bado ni tatizo. Ninaiomba sana serikali kuona ni kwa jinsi gani watasaidia katika kutatua changamoto hii ya miundombinu. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, katika shule zetu za sekondari tumeona na nashukuru sana wananchi kwa ujumla wamejitoa sana, wabunge wamejitoa sana katika kuiunga mkono serikali. Ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti kuona kwamba ni kwa jinsi gani sasa katika shule hizi za sekondari, zile shule ambazo zina mabweni, basi watoto wenye ulemavu waweze kupelekwa kule ili wasipate shida wakasome. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini wapo pia watoto wenye ulemavu ambao wanakwenda katika shule ambazo ni maalum, na serikali ilikuwa na utaratibu wa kuhakikisha kwamba inatoa fedha wakati shule zinapofungwa. Lakini hivi sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, watoto wale imekuwa ni shida kwa sababu wengine wanalazimika kukaa muda wote shule mpaka inapofika Disemba. Ninakushauri Mheshimiwa Jafo, wewe umeonyesha umahiri mkubwa. Ninaomba waangalie watoto hao kwa jicho la pekee, wapewe nauli ili unapofika wakati wa kurudi nyumbani basi waweze kurudi nyumbani. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile hosteli zitasaidia sana kwa sababu kwa mfano kule kwetu jamii ya Wamasai kama mnavyofahamu, mtoto wa kike akiwepo nyumbani ni rahisi sana kuolewa. Ninaomba sana hostel kwa ajili ya shule ambazo zipo, kwa mfano shule ya sekondari ya Oldonyowasi ambayo ni mpya imejengwa hivi karibuni na ndio muhula ndio wameanza kidato cha kwanza. Ninaomba ujenzi wa hostel katika shule hii ya Oldonyowasi ili basi waweze wanafunzi wale ambao wengi wao ni kutoka katika jamii yetu.
Hii ya wafugaji waweze basi kukaa hostel. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda naenda haraka haraka. Vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie swala la walimu. Walimu kwa kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, kukopa kunasaidia, na asiyekopa hafahamu nini maana ya kukopa. Lakini baadhi ya taasisi za kifedha zinawaumiza walimu na baadhi ya walimu wamekwisha acha shule, na naomba nihitaje Bayport imekuwa ni kikwazo kikubwa kwa walimu ambao kwa kweli wengine wamelazimika kuacha shule na kukimbia ili kukwepa hiyo mikopo ambayo imekuwa ni kero kubwa kwao. Ninakuomba Waziri wa Fedha uko hapa ulitazame hili ili kuweza kuwasaidia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, TARURA naipongeza sana TARURA Mheshimiwa Mwenyekiti, na kipekee kabisa napongeza kwa sababu natoka mkoa wa Arusha, nampongeza meneja wa TARURA mkoa wa Arusha, nampongeza meneja wa TARURA katika halmashauri ya Arusha DC. Niombe tu sasa Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kweli wanahitaji kuangaliwa ni kwa jinsi gani tunawaongezea budget ili waweze kutimiza yale malengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni jambo ambalo kwa kweli ni la kutolewa mfano. Ni jambo ambalo kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti la kushukuru serikali kwa jinsi ambavyo imeweza kujenga vituo vya afya. Na vituo hivi vya afya Mheshimiwa Mwenyekiti vinakwenda kutatua changamoto ya vifo vya wanawake na watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, haijawahi kutokea. Tuna kila sababu ya kujivunia rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye tumeona fedha zinazopatikana zinatumika katika kuhakikisha kwamba zinafanya yale ambayo yamekusudiwa. Na vituo hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hospitali za wilaya zinazokwenda kujengwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni mapinduzi makubwa ya maendeleo. Naipongeza sana serikali yangu. Lakini pia sio hilo, tumeona ni kwa jinsi gani rais wetu kutokana na utawala bora amedhihirisha Mheshimiwa Mwenyekiti miradi hii mikubwa. Kama kusingekuwa na utawala bora basi isingewezekana. Leo hii kuna Stiegler's Gorge, tumeona kwamba ni kwa jinsi gani tatizo changamoto ya umeme itakwenda kutatuliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona mradi wa REA, lakini pia sio hilo tu Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa reli ya kisasa. Vyote hivi Mheshimiwa Mwenyekiti ni maendeleo makubwa. Lakini tuangalie pia katika jiji la Dar es Salaam, tuangalie mji wa Dodoma jinsi ambavyo unapendeza, majengo ya serikali. Yote hii ni utawala bora na matumizi yaliyo sahihi kabisa katika kuhakikisha kwamba tunasimamia na kuweza kujenga hivyo hayo maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mengi yamesemwa na mimi naipongeza sana serikali, nawapongeza sana mawaziri kwa vifua walivyonavyo vya kuweza kuhimili yote hayo. Na msivunjike moyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ndani ya miaka minne, ndani ya miaka mitatu ambayo sasa hivi tuko mwaka wa 4, Rais Magufuli ameweza kufanya yote hayo. Wapo wengine ambao ndani ya vipindi ambavyo ni miongo zaidi ya miongo miwili mpaka leo hii hawana hata ofisi ya chama. Kwa nini tusimpongeze rais wetu Magufuli kwa kazi kubwa aliyofanya? Mheshimiwa Mwenyekiti, ninampongeza sana. Tunamtia moyo rais wetu ili kuhakikisha kwamba anazidi kuwaletea Watanzania maendeleo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba Watanzania wanaona, na 2020 sio mbali, mwakani 2020 tutaona Watanzania watakachokwenda kufanya, na nina uhakika kwamba CCM itaendelea kutawala. CCM, Mheshimiwa Mwenyekiti, upinzani bado upo nyuma sana. Kwa hiyo sisi tutaendelea kutawala kwa sababu ya sera nzuri, lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ya utawala bora tulionao. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Ninaunga hoja mkono. Mheshimiwa Mawaziri, hongereni sana, msivunjike moyo, tuendelee kufanya kazi. Na sisi wabunge, kumbukeni kwamba ni askari wenu miavuli humu ndani. Kwa hiyo kabla mjafikiwa nyie, sisi tutakuwa kwanza. Aluta continua, mapambano yanaendelea, CCM iendelee kutawala.
Asante sana Mheshimiwa Amina.